Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, ni mara nyingine tena tupo hapa Manchester Piccadilly. Kulikuwa shughuli ambayo isababisha Swahili Gospel TV itoke Norway ifike mpaka Manchester. Sasa hivi shughuli ndio hivyo kama inaendelea huko ndani mnavyosikia, na hapa nje tupo na mmoja kati ya watu ambao wameperform na mtakwenda kuwamsikiliza ni nani, amefanya nini, ametokea wapi, imekuweje afike hapa. Basi karibuni, endelea kutufuatilia, kaa pamoja nasi na Mungu pamoja nasi. Karibu bwana Nuhu. Bwana Yesu asifiwe tena.
Asante sana, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio, hapa tupo mbele ya Swahili Gospel TV na wewe ulikuwa mmoja kati ambao ulikuwemo kwenye ukumbi huo.
Ndiyo.
Kulikuwa tukio gani leo hapa Manchester?
Hapa kulikuwa ni revival concert, yani tamasha ya uamsho ambayo iliandaliwa na dada yetu Elizabeth Mwenya Mtwale, na alialika wasanii mbalimbali, pia na mimi nilikuwa mwalikwa. Ndio.
Ndio, nilikuwa na ulikuwepo na mlikuwa na watu wengi kwenye stage.
Ndio.
Nani maandalizi yalikuwaje mpaka watu wawe wengi kiasi kile, na wimbo wako ilikuwaje mfanye mazoezi mpaka mperform kiasi kile ambacho mliperform?
Mimi naweza kusema yote ni Mungu, yote ni Mungu tu ndo mwenye kutuwezesha usiku na mchana, kwa kila kitu ni Mungu tu. Hata kama maandalizi ingeweza kuwa mafupi, marefu, lakini tunamshukuru Mungu yeye ambaye anatuwezesha kwa kila jambo.
Wewe najua umetoka Scotland.
Ndiyo.
Vipi umekuja na timu nzima kutoka Scotland? Kwa sababu watu walikuwa wengi sana pale. Wote walisafiri kutoka Scotland mpaka hapa Manchester.
Nilikuja tu na mtu ambaye anapiga gitaa, guitarist wa ambaye anapiga mziki wangu, ndo ambaye nilikuja naye kutoka Scotland. Ndiyo.
Na wale wengine walikuwepo pale kwenye stage wametokea wapi?
Ndio, wale wengine ni wa hapa hapa Manchester. Ndio, ndio.
Okay.
Unajua kwa kazi ya huduma ya Mungu wakati wanakualika, ikiwa kama unaweza kunakuja na staff yako ni sawa, au kama hautakuwa na staff yako wanakuandalia watu ambao watasupport nani huduma yako wakati wa performance yako, watu ambao watafanya backing vocals. Ndio.
Na performance imeshaje? Kwa sababu ndio hivi hapa imefika mwisho na watu wanaanza kurudi manyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa mtazamo wako umeonaje performance imekuwaje na watu wamepokeaje huduma yako ambayo umeitoa leo?
Kiukweli naweza kusema hii tamasha ilikuwa successful, ilikuwa nzuri sana. Watu wameburudika sana, watu wamebarikiwa wengi sana, ndio kitu ambacho ningeweza kusema.
Basi mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tupo na ndugu yangu, haujasema jina lako, labda watazamaji ambao wanatuangalia wangependelea kujua unaitwa nani, na tumalizie kipindi chetu. Karibu.
Ndio, mimi naitwa ATHANASE Mukeya, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na naishi Scotland. Ndio.
Basi ubarikiwe sana na nikushukuru tena.
Asante sana.
Asante. Huyu alikuwa ATHANASE kutoka Scotland na tuko naye hapa Piccadilly maeneo ya Manchester. Endelea kutufuatilia, hii ni Swahili Gospel TV na tutaendelea. Asante.
Asante, nashukuru sana Swahili Gospel TV.
Asante, tuko pamoja sana na ubarikiwe. Safari njema Scotland.
Asante, asante.
Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo.